Mheshimiwa Rita Enespher Kabati, Mheshimiwa Nea Lombur Saputu ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi nichangie hoja iliyoko mezani. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nashukuru ushirikiano unaopata kutoka kwa wananchi wa Urambo na familia yangu ambao unanipa nguvu ya kufanya kazi vizuri. Mheshimiwa Spika, mimi kama mbunge wa Urambo nikiulizwa hiyo usiku wa manane asubuhi, shida ya kwanza Urambo nitasema ni maji. Alafu ndio zinafuata shida zingine, pengine upatikanaji wa pembejeo kwa wakati, masuala ya umeme na mengineo, barabara, lakini la kwanza ni shida ya maji. Mheshimiwa Spika, Urambo msambazo wa maji ni 24%. Wenzangu nimeona hapa wanatapa hapa sijui asilimia ngapi, mimi 24. Sasa hii ndio inadhihirisha kabisa kwamba shida ya maji ni kubwa, lakini kwa sababu mbalimbali ikiwemo pia na asili ya miamba na kadhalika, lakini shida kubwa ya Urambo ni maji. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kumshukuru sana Dr. Samia, Mheshimiwa Rais wetu, kwa kutambua kwamba shida ya kwanza ya Urambo ni maji, na ndio maana akatuletea miradi ya kimkakati mikubwa ikiwemo upatikanaji wa maji kutoka Lake Victoria kwa kupitia ile miji 28, lakini pia uchimbaji wa bwawa la Kalemela ambalo litasaidia kusambaza maji kwa vijiji 17, lakini pia na huu tuliopata sasa hivi msaada mkubwa ambao tumeambiwa kwamba tutapata vijiji vitano vya maji ikiwemo Mpigwa, Kasisi, Kapilula, Mwinyi na Chekereni. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, nchi yetu ni kubwa, kwa anapotuletea sisi miradi mikubwa kama hii tunashukuru sana. Na uzuri wake Dr. Samia naye akachagua waziri chapakazi. Hongera Mheshimiwa Aweso, hongera sana na Dr. Engineer Mwajuma na watendaji wote walio katika wizara yako, wakiwemo pia watendaji wetu wa RUWASA na TUWASA Tabora, Engineer Kapufi, Mayunga, hata wakwangu aliyeko Urambo pia Ngedai, wanafanya kazi kubwa. Mheshimiwa, kazi mnaifanya, hongera. Na ulinifurahisha zaidi ulipokuja wewe mwenyewe kuja kuangalia jinsi ambavyo miradi inaendeshwa. Sasa kwa kuwa shida ni kubwa, Mheshimiwa Spika, mimi ni kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya wananchi wa Urambo naomba sasa mfuko wa maji Mheshimiwa uje. Bwawa lile limeanza kuchimbwa, lakini fedha hakuna. Tunajua kwamba lile bwawa litagharimu bilioni 5.9, maana karibu bilioni 6. Maji hayawezi kupatikana kama fedha zitakuja. Mheshimiwa, kwa heshima na taadhima naiomba serikali ilete fedha za mfuko wa maji zisaidie uchimbaji wa bwawa lile la Kalemela. Lakini pia mimi mwenyewe sijui kama ushaona mheshimiwa, naweza kutumia kwenye mtandao kila wakati nakwenda kuchungulia yale mabomba yanayoleta maji kutoka Lake Victoria. Najua mvua ilichelewesha, lakini sasa hivi mvua imesimama, naamini mitambo itakwenda kule, kwa sababu mheshimiwa, kila siku piga picha kwenye mabomba haisaidii. Tusaidie maji yafike, alafu wewe mwenyewe uje ufungue Urambo siku yenyewe tufurahi. Kwa hiyo naomba sana ule mradi wa Lake Victoria isiwe hadithi tu mheshimiwa, tunaomba sasa ikamilike ili na sisi tufaidike kutokana na matatizo makubwa ya maji tulionayo. Na hali kadhalika kama nilivyosema, hii miradi miwili ya kimkakati, la kwanza maji kutoka Lake Victoria, mheshimiwa, tunakusihi mradi ukamilike, na bwawa la Kalemela ambalo kama nimesema hapo awali itasaidia vijiji 17, mheshimiwa, tunaomba fedha ziletwe ili tuweze kukamilisha hiyo. Na hivi vijiji sina wasiwasi, naamini kabisa utaleta fedha ili vijiji vitano hivyo vikamilike. Na wananchi wa Urambo wana imani na serikali yao, na kama nilivyosema pia wana imani na wewe mwenyewe na utendaji kazi wako. Sasa tunaomba basi haya maji siku yenyewe, sijui ukisimama hapa, hebu tupe matumaini kwamba wananchi wa Urambo tulieni huko, maji yanakuja tarehe fulani. Je, unaweza ukasimama ukasema hivyo, ukatoa kauli ya serikali kwamba ifikapo angalau hata ifikapo mwezi fulani nyinyi mtapata maji kutoka Lake Victoria, ili na sisi tu tufurahie maisha. Lakini pia kabla maji yenyewe hayajafika, tunaomba basi na mtandao wenyewe yakishafika pale yanakwenda wapi? Tunajua yatakwenda kilomita 12 pande zote mbili, lakini msambazo wenyewe ule tunaomba na maandalizi yaanze kufanyika. Tusingoje mpaka takaja maji alafu ndio tukaanza kuweka msambazo.
Kwa hiyo ningeomba sana hata maandalizi ya msambazo wa yani jinsi maji yatakavyosambazwa kwenda sehemu mbalimbali basi yawe yamefikiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa, mimi naomba nishukuru tena serikali, lakini shida yetu kubwa sina haja ya kurudia. Maji, maji, maji ndio uhai, maji ndio tunayoyategemea kutoka kwako. Mimi baada ya kusema hivyo, kwa kweli sina zaidi ya kusema. Naipongeza serikali yetu na kupongeza na wewe Mheshimiwa Waziri ambaye utahakikisha kwamba maji yanafika. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii.
Asante sana Mheshimiwa Ritta Enespher.